Agnes ni mke wangu na ni mwimbaji kwa kifupi, lakini mwanzo kabisa wakati anaanza shughuli ya kuimba, kwanza niliona kama sio mwimbaji, nikamwambia achana na hivyo vitu, lakini baadaye aliweza kutoa wimbo mmoja. Mimi binafsi najua nyimbo nzuri, kwa hiyo kuangalia zile nyimbo nikagundua kwamba ana uwezo wa kuimba. Baadaye nikaondoa ile marufuku ambayo nilikuwa mimi nimeiweka, nikamwambia basi endelea kuimba, lakini nikampa masharti kadhaa kadhaa, nikamwambia basi hayo nayaangalia. Baada ya muda nikaona kwamba kweli anaimba vizuri na anatimiza ile masharti, kwa sababu miongoni mwa masharti ambayo nilikuwa namwambia ni kwamba ana familia, ana mume. Sasa wakati fulani isiyo kuimba ndo kila kitu, unaacha familia, unaacha mume. Nikaona kweli anafanya vizuri mambo yake yote, akishaisha basi ndo anaanza kuimba nyimbo. Kwa hiyo mimi binafsi nikamsupport. Kwa hiyo kwenye nyimbo zake, kwenye albamu ya kwanza ile, ni tunasema watu wengine wanakuwa na mameneja, naweza nikasema mimi ndo nilikuwa meneja wa ile albamu. Na kila kitu ambacho kimefanyika kupitia ile albamu, mimi mwanzo mwisho nimekisimamia na kuhakikisha kwamba kinakuwa kizuri. Lakini kusimamia haimaanishi kwamba mimi naenda naye location ama naenda naye studio, hapana. Kusimamia maana yake kumwezesha katika malipo, namwezesha katika zile kulipia zile location, video shooting zile, na pia kumtia moyo, kwa sababu wamama wanahitaji tu kutiwa moyo ili waweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo katika hilo kwa kiasi kikubwa nime play part na mpaka sasa namsupport, na akisema anaanzisha albamu mpya au anaanza albamu mpya bado namsupport na niko tayari kuungana naye katika hilo.
Najivunia kuwa mama, najivunia kuwa
Ndio mimi najivunia kuwa baba, lakini sasa unajua yeye ni msanii, ana uwezo wa kuelezea, lakini mimi sasa sio msanii, sina namna ya kuelezea hilo kwamba na mimi najivunia kuwa baba, lakini maana yake kujivunia kuwa mama, hata mimi naweza nikajivunia kuwa baba. Na pamoja na kwamba anazungumza na kujivunia kuwa mama, anamaanisha kuna support pia kutoka kwa baba, kwa sababu huwezi kujivunia kuwa mama kama hamna baba. Nafikiri kwa hiyo ni nyimbo ina balance, ingawa inaimba zaidi kwa upande wa mama. Binafsi najivunia mimi kuwa baba. Kwa mimi ningependa tu kumtia moyo Agnes kwamba kama ameweza kufanya albamu moja nzuri sana, ana uwezo wa kufanya albamu nyingine. Agnes, una uwezo wa kufanya albamu nyingine nzuri kuliko ile ya kwanza. Na kama niliweza kusapoti katika albamu ya kwanza, naweza nikakusapoti katika albamu zote zinazofuata. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya muda utakuwa ni mwimbaji wa kiwango kikubwa sana. Na hii inanipa picha kwa sababu kutaka kuwa mwimbaji mkubwa inaanza tu na kuwa na nidhamu. Kwa nidhamu inaweza kusaidia ukafika mbali sana. Kwa hiyo nategemea mimi mambo makubwa sana, sitegemei kukata tamaa wala kurudi nyuma.
Ai.
I say Agnes ni mcheshi. Ni mcheshi lakini ni mtangazaji, ni MC. Kwa sio kitu kimoja, na vitu vingi sana. Na haya nimejua kwa sababu ya kumpa uhuru wa kufanya hivyo vitu. Kama nisingempa uhuru nisingejua kwamba ni mtu wa namna hiyo. Lakini ni mtu ambaye anaweza akafanya MC, akaimba, akashauri. Ni mshauri mzuri pia. Kwa hiyo utaangalia hata vipindi vyake vingi anafanya kama vya wanandoa na nini, kule sehemu kubwa ni ushauri. Kwa hiyo ana vipaji vya kutosha.
Shetani kwa jina la Yesu, lango la mbinguni ai.
Haya, wababa wanaonitazama, mimi ushauri wangu ni kwamba moja, wajue kwamba wamama wana uwezo mkubwa sana. Uwezo ambao wanauona kwa wamama walionao ni robo tu ya uwezo ambao wamama wanao. Kwa hiyo kama ukimpa uhuru na ukimpa muda wa kufanya mambo mengi, utagundua kwamba wamama wana uwezo mkubwa sana. Lakini la pili, wamama kwa uwezo wao huo walionao hawezi kuonesha kama utamsupport, kwa sababu support ndio kila kitu. Tunasema si lazima umpe pesa, lakini hata kumwambia tu kwamba una uwezo fulani, hiyo ni sehemu ya support. Hata kuonyesha tu kwamba unajali kitu anachofanya ni support. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa support ni nini. Mwingine anasema sina hela mimi, lakini hela sio support kubwa kama ambavyo unampa mtu moyo, Ama kumuonyesha kwamba mko pamoja.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya!